Sasa nisikilize, wokovu sio asili ya mwanadamu. Nisikilize kwa makini tena, rudia. Wokovu sio asili ya nani? Na ndio maana Biblia inasema hivi, tumepokea neema. Ukisoma kitabu cha Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefanyaje? Alafu inaanza kutufundisha kukataa ubaya. Unafundishwaje kwenye kitu ambacho ni asili yako? Mtu mwenye asili hafundishwi. Ni kitu ambacho kimepandikizwa ndicho ambacho kinafundishwa namna ya kuishi. Kuku wa kienyeji hafundishwi kutafuta chakula. Mweka kuku wa kisasa nje, linakaa tu linasubiri liletewe chakula. Kwa nini? Limepandikizwa, halina asili ya kujitafutia. Kwa hiyo wokovu sio asili ya binadamu. Kwanza neno tu wokovu inaonyesha wewe ni mateka tayari. Kuna namna ambayo ulikuwa mahali fulani katika kifungo, alafu baadaye unakuja kupata neema ya kutolewa katika kile kifungo. Kwa hiyo ukitolewa kwenye kifungo hicho, unapoletwa kuja kuwa huru, lazima uanze kufundishwa maisha ya kuishi kuwa huru, kwa sababu uhuru sio asili yako. Hivyo ukijisahau ukacheza vibaya na wokovu, unarudi kwenye asili yako ya dhambi. Wokovu unahitaji kutunzwa, kushikiliwa, kubembelezwa, kwa sababu sio asili yako. Ukicheza vibaya, wokovu umekupokonyoka. Unaanza kutumia gharama namna ya kutafuta. Ufunge na kuomba, ualike watu wa kuombee, ufanye hiki na hiki ili urudishe wokovu. Na kwa kuwa wokovu sio asili yetu, ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana kuulinda wokovu. Funga na kuomba, soma neno, na tunabembelezana kabisa, soma neno, funga pendwa, omba omba, usikae bila kuomba. Kikaa tu kidogo unajikuta wokovu uko nje ya wokovu. Unaanza kuomba msaada, utafute amani ya kurudi kwenye nini?